Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Asiri, makao makuu ya HOP. Jina langu mimi naitwa Decob. Karibu sana, na pia kama bado hujasubscribe na kulike video zetu, ndio time yako pia. Leo nipo na kipindi na mtu ambaye ni mfupi kuliko wote kuwahi kupanda mlima Kilimanjaro. Bila shaka unaujua mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Mtu mfupi kuliko wote kupanda mlima Kilimanjaro anatokea Arusha. Karibu sana, amezungumza mambo mengi, changamoto alizozipata wakati anapanda mlima, lakini pia mazingira kwa ujumla. Ni mchekeshaji pia, utajifunza mambo mengi kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa poa bro.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Masudi Juma. Yes.
Wewe ni mkazi wa Arusha?
Mimi ni mkazi wa Singida.
Okay.
Ndio, lakini hapa nilikuja kwa ajili ya majukumu tu ya hapa na pale.
Una muda gani Arusha?
Kama miaka kama 12 kama sikosei, kwa sababu nimekuja 2012.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni mwenyeji kabisa.
Yes, hivi mwenyeji kabisa.
Chalia Ara.
Chelia.
Kuna baadhi ya machali wengi wa Ara tumeshuhudia wanazungumza baadhi ya lugha, zile lugha vipi ulishawahi kuzitumia katika maisha yako?
Ni asilimia chache, labda huenda ni salamu, lakini kiundani sana sina hayo mazoea wala sina uzoefu huo.
Okay. Okay.
Yeah.
Salamu gani za machali ya Ara pia uwaga unazizingatia?
Labda ni aje, yani ni aje, sijui yechu hivyo hivyo, yani hizo salamu, ila sijaingia kiundani zaidi. Yeah.
Moja ya jambo ambalo lilifanya mpaka nikakutafuta tukafanya kipindi ni lile tukio lako la kupanda mlima Kilimanjaro na kuingia kwenye historia ya mtu mfupi kuliko wote kuwahi kupanda mlima Kilimanjaro. Kabla hatujaingia kwenye hilo tukio, tuongelee kwanza hivi urefu wako ulishawahi kupima, labda ni urefu labda kama ni sentimita ni ngapi, ni futi ni ngapi labda?
Nimejaribu kupima long time ago kidogo, lakini kwa sasa hivi sikumbuki. Huenda kama tusiongelee sana hilo, lakini ndo hivyo, nishaipima ila sikumbuki sana kwa sababu huwa sifuatiliagi swala la urefu labda nini. Yeah.
Safari nzima ya kupanda mlima Kilimanjaro, idea ilitokea wapi?
Idea nilikutana na Msela. Msela ambaye alikuwa na idea nzuri, ni my brother ambaye huwa anapenda kuheshimu maamuzi ya mtu na kuweza kuyasikiliza kwanza.
Ndio.
Kwa baada ya kutoa hiyo idea, tulikaa chini tukajadili, nikamsikiliza, nikaona basi ngoja nijaribu, maana huwa nafasi au njia za kutoka hazijulikani zinatokea wapi, huenda tapata fursa nzuri tukafanikisha ile malengo ambayo tunayahitaji.
Ndio.
Lakini baada ya kukaa naye tukaongea, tukajadili, tukatuma proposal, ikapokelewa. Baada ya hapo movement ndo ikaanza, mwisho wa siku ndo safari ikaanza.
Ile safari mlipata ugumu gani kama inavyojulikana na iko wazi pia? Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu zaidi barani Afrika. Mlipata ugumu gani katika kupanda ule mlima?
Mimi ugumu ambaye nilipata kwanza, siku ya kwanza na ya pili sikuweza, siku ya kwanza kwanza sikuweza kupata ugumu wowote, kwa sababu pia kitu ambacho kiliweza kunisaidia ni mazoezi.
Okay.
Nilijaribu kufanya mazoezi kabla ya maandalizi ya kwenda Kilimanjaro, ila baada ya kufanya maandalizi hayo, siku ya kwanza ambayo nilikuwa naanza safari ya kwenda Kilimanjaro, nahisi tulitoka saa 2 kutoka Moshi mpaka ile sehemu ambayo ilikuwa inahitajika tuanze safari.
Okay. Okay. Ndio.
Baada ya tulifika sehemu fulani kama pale Boma, tukanunua vitu kama inaitwa kuna kama pipi fulani hivi za kunyonya kwa ajili ya pumzi.
Glucose nini?
Yes, lakini sio glucose, inaitwa si nini chocolate kwa ajili ya kunini pumzi. Ni kama glucose hiyo hiyo, baada ya kukosa glucose. Ila baada ya hapo Tulipoanza safari tukafika hiyo sehemu, tukajiandaa maandalizi, mavazi nini, tukala chakula kizuri, nikaanza safari. Tulianza safari kama sikosei, nilikuwa mida ya saa 12 ya jioni. Kituo cha kwanza ambacho tulifika kama mida ya saa 2 kasoro kama sikosei, maana ni kamda kidogo. Ila baada ya kupumzika niliona hapa kwamba sitaweza kutoboa, ila nilijipa imani kwamba kesho nikiamka muscles ziko sawa tutaanza safari nzuri. Ila nikiamka maumivu makali sidhani kama nitatoboa, kwa sababu safari ya kwanza ilikuwa ni kama kampandisho kamlima kazito fulani, ila ni pafupi kama kilomita kadhaa, sikumbuki vizuri. Kweli tulipofika hicho kituo tukapumzika, tukalala. Asubuhi nilipoamka nikaamka nikajaribu kupiga hatua kadhaa, niko sawa. Safari kaanza nyingine asubuhi, kituo cha kutafuta kituo cha pili. Kituo cha pili ni kuna sehemu inaitwa Mgugwa Tembo. Tulianza safari hiyo, kweli ni parefu kufikia kituo cha pili. Ni parefu kidogo kutokana na milima, ila tulijitahidi. Na Kilimanjaro sifa zake ni sio kwamba utembee unavyotembea huku, ni mdogo mdogo hivyo, tunapumzika tuna nini ili mradi tufike. Tunatoka asubuhi tunafika jioni kituo cha pili. Yes.
Ulitoboa kabisa mlima, uliishia njiani?
Safari ilianza, ndo nilivyokuelezea kwamba safari ilianza mwisho wa siku nikajikuta niko kuna sehemu inaitwa Barafu. Hiyo Barafu ndo kituo cha mwisho. Hicho kituo cha mwisho, hiyo safari kwanza ilikuwa ni nzito. Safari ilikuwa nzito, kuna wakati nilitoa mpaka machozi. Ila kutokana na hivyo nilikuwa nakata moto, nikikata moto napumzika kidogo na kula zile chocolate ambazo nilikuwa nakwambia ya kuongeza nguvu kidogo. Na zilinisaidia sana, hizo ndo zilisababisha mpaka nifike Kilimanjaro.
Kilichokufanya ukawa unatoa machozi ni nini?
Ani hiyo mipandisho ya milima, alafu ni hatua fupi lakini ni huo mlima ambaye kila wakati ni hivyo. Alafu kuna wakati hata kama ni hatua fupi, kama umechoka umechoka tu, lakini unakuta sasa hiyo magaidi wanakuforce, wanakupa moyo, fanya hivi fanya hivi, mpaka kuna wakati ilifikia kabisa na nawaletea noma, nawaambia hapa imeshakuwa too much, tupumzike kidogo au tangulieni. Nikiona kituo kiko pale, tangulieni, mimi nitakuja pole pole. Ila naona sheria ya huko sio hivyo, lazima guide akusubirie hata kama umechoka kinamna gani hivyo. Kweli tulipopambana nikafika Barafu. Hiyo Barafu tulilala. Hicho kituo cha mwisho tulilala, ambaye tulipofika unatakiwa ukipumzika, safari inaanza usiku. Siku ya mwisho ndo unapanda usiku.
Pale kileleni eh?
Usiku Usiku ni siku ya mwisho, na kwa sababu kutokana na hatua zangu nilitolewa saa 4 hiyo siku. Tukaanza safari. Safari hiyo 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 usiku.
Saa 4 ya usiku ya asubuhi. Okay.
Tulipoanza safari kweli nilikata moto, kuna wakati mpaka nikaanza kulia, maana hiyo hamna sehemu ya mteremko, hamna sehemu ya tambarare, ndo ni mlima mlima tu. Ukikunja kona ni mlima, unakutana mpandisho zaidi hivyo. Ikifika sehemu hivyo baridi kali, ila kutokana na hivyo tulipambana, kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kitu ili kuweza kuwashangaza au kuwapa moyo wale wenzangu ambaye huwa sometimes ni kama walemavu, huenda wanaweza wakahisi asilimia nyingi, huenda wanasema kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu fulani, ila kumbe tunaweza tukafanya zaidi hata kwa mtu ambaye anajiweza.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilipoanza safari mida kama saa 1:30 ndo tukafika kileleni. Baada ya kufika kileleni tukapiga picha, tukacheka cheka hapo, maana nilipofika kileleni nililia, nililia lakini kwa furaha, yale machozi ya furaha. Ni kweli nilikuwa nimechoka na wale ndio, na wale wenzangu Walifurahishwa na hichi kitendo hawajaifanya kwamba kupandisha mtu wa namna hii kufanyaje.
Safari refu.
Kwa hiyo kama walivyonipandisha mimi na hawajawahi, wanaenjoy kwamba washawahi pandisha kitu kama hicho. Kwa hiyo wanajikuta na wenyewe wana furaha kubwa. Niliwapa pongezi na mimi pia mpaka leo hii rekodi yangu sidhani kama kuna mtu ataweza kuivunja. Na pia nashukuru watu ambao walinisapoti na wanangu hivyo. Ndio.
Kupanda kwako mlima kulipelekea we kwenda bungeni kwa sababu ya vigezo vya mtu mfupi kuliko wote kuwahi kupanda mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Nieleweshe kidogo kuhusiana na safari ya kwenda bungeni.
Safari ya bungeni mimi ningependekeza tu ile ni sehemu kama ya kwenda kufurahisha wa viongozi. Kwenda kufurahisha viongozi na viongozi wapeleke ule ujumbe kwa ngazi zingine za juu ili kuweza kuipongeza labda Tanzania, kupongeza vijana ambao wanafanya vizuri. Na hisi kuna watu wanakuja kutoka Ulaya, kutoka wapi wanafanya vitu hivyo, lakini serikali inawapokea kwa nguvu kubwa kuachana na hawa watu ambao wako nyumbani na wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Hebu imagine nimefanya kitu kama hivyo, alafu unakaribishwa bungeni au unakaribishwa kwa mheshimiwa, mheshimiwa anakupa mkono, anakusalimia, anakupa hongera, alafu anakuacha hivyo. Mimi nakutolea mfano mmoja. Kuna jamaa anaitwa Bongo Zozo. Siwezi jua kwamba yeye ana kitu gani hapa hivi au rekodi gani nzuri au siwezi zungumza sana. Lakini Tanzania inamtambua sana kama balozi. Hebu imagine kwamba mimi ningepewa ubalozi wa Kilimanjaro nikaitangaza nchi yetu. Kutokana na mimi nilivyofanya hivyo, watu wakapendezwa kwamba nikienda hata sehemu fulani nikatoa hamasa, nchi yetu ina kitu fulani, ina Kilimanjaro, mlima mrefu Afrika, kuna mbuga za wanyama, kuna nini, kuna mabonde, maporomoko, vitu vizuri ambavyo havijawahi tokea sehemu nyingine. Kwa mtu, kwa mfano kama wazungu wana akili ndogo ya kuelewa sana, yani kubwa ya kuelewa kwamba kama huyu amefanya kitu kizito hivi na vizuri na hivi hapa vinaonekana, na mimi ngoja nikajaribu. Kweli tungeingiza hata utalii mwingi sana kutokana na hivyo, na watu wengi wanavipa, wana kama huyu ameshafanya hivi na mimi nikienda lazima nitafanya na nitafanikiwa. Lakini Tanzania yetu na viongozi huwa sometimes hawashikilii hivyo vitu, wanakupa pongezi, mkono, hongera, alafu mwisho wa siku inaachwa hivyo ilivyo. Lakini mimi ningeshukuru, ipo siku ambaye najipa imani, ipo siku rekodi inabaki rekodi. Ipo siku itajulikana kwamba kuna kitu kilifanyika na hichi kitu kiliishia wapi. Ndio hichi kitu kilifanyika na hichi kitu kiliishia wapi. Mwisho wa siku uongozi walishikilia kama kiongozi au serikali ilishikiliaje au walichukuaje ili swala mpaka kijana amefanya hivi na amemtangaza, na kwamba hizo rekodi hata kwenye vitabu vya ile vinaitwa nini vya kihistoria kwa ujumla.
Vitabu vya kihistoria, majumba ya makumbusho.
Siwezi jua, huenda niko kwenye hiyo rekodi, lakini kama sijashikwa mkono na kiongozi wowote, huenda kuna hela inatoka au kufanyaje, mimi sijui. Lakini ipo siku, huyu Mungu ni mkubwa sana, itajulikana na nitafanya vitu vikubwa zaidi, na Tanzania yetu nchi itajulikana, itanijua zaidi kwamba mimi nimefanya nini. Kutokana labda hivyo, nikutolee mfano mzuri. Kuna kipindi kuna wasanii ambao wanajiweza zao, wana umaarufu, wana nini. Kuna kijana yetu tunamuita Diamond Platnumz, ni msanii wetu ambaye tunamtambua na anawakilisha nchi yetu vizuri kwa mambo ya sanaa za muziki. Kuna kipindi walijaribu kwenda Kilimanjaro, lakini msanii ambaye nilijaribu kusikia kwa undani ambaye ashawahi kileleni ni yule mwana nini huyu ambaye sasa hivi ni waziri wa michezo, Mwana FA.
Mwana FA. Mwana FA.
Okay. Ule ndo nilisikia amefika na walienda na uongozi ambaye Kigwangalla naye alienda, kuna wasanii naye, kuna sijui nani walienda, wakina Steve Nyerere, Walienda, kuna wasanii wengi lakini Hakuweza kufika.
Diamond hakufika kileleni. Hajatoboa.
Hawezi. Mimi sasa ndo nilimvunjia hiyo rekodi. Na nilitamani sana hata uongozi upokee hii kitu kwa shauku kubwa. Wajue kwamba eti kweli kuna kitu tunatakiwa tutambue. Yes.
So Masudi bana, hiyo safi sana. Na pia kama ulivyoona tu ni kijana ambaye ni mfupi kuliko wote kuwahi kupanda mlima Kilimanjaro. Ana hiyo rekodi, lakini pia ametuma pia maombi au ametoa kama ushauri. Vitu kama hivi tuviweke katika historia kama havijawekwa, lakini mimi na imani pia uongozi wa Mama Samia Suluhu, uongozi wa viongozi wetu wa bunge ni mzuri sana, na imani vitafanyiwa kazi. Masudi, mbali na swala la bunge, we ni mtu ambaye pia watu ukikuangalia comedy ni nyingi sana. Upande wa comedy maisha yako yakoje?
Kwanza mimi ni mtu pendwa. Siwezi kujinadi sana, lakini mimi ni mtu pendwa kwa kila mtu. Na vitu vingi vya kufanya. Hata hizi comedy, hata movie naweza nikafanya. Lakini vinahitaji sana company. Yaani kinahitaji kushikwa mkono kwa ujumla. Kusapotiwa, hivyo kuhitaji watu ambao wana uhitaji wa kufanya kazi za ukweli, ndio hivyo. Lakini hivyo vitu pia vinahitaji kukaa chini na kuongelewa ili kuweza kuendelea na mambo mengine ya kisanaa kama hizo comedy, movie hivyo.
Kwa hiyo tukutarajie kukuona kwenye comedy pia?
Ndio. Tena sio kidogo, nakuja kivingine. Tena mimi nitavunja sana kwa sababu nikiangalia ukiachana kabla sasa hivi sijaanza kutoa, lakini na watu ambao wana, yani kwanza hata wakiniona wanasema huyu ni comedian huyu. Sasa hebu kama mtu ana tayari ashakuwekea huyu ni comedian, ukifanya si hatari?
Kwa hatari.
Itakuwa hatari sana.
Komedi yako tuitarajie katika mfumo gani, au unaweza ukatupa labda hata kionjo kidogo hapa? Hata kuongea.
Labda nijaribu kukupa hivyo cha kuongea, lakini sio kinafurahisha usipotoa, usipofafanua huwezi elewa. Wanakuambia mwanamke wako akikusaliti usimrudie. Kumbuka ilikuwa inachomoka, anairudisha, anairudisha tena kwa mikono yake miwili. Usipoelewa hivyo, umeona mpaka umecheka wewe. Hatari. Ni hatari sana.
Ni kubaya.
Ni kubaya. Tena hivyo, tena mimi natoa vitu vyenye pointi, sio kwamba vitu vya kunini, vitu vyenye pointi.
Masudi, katika swala la comedy pia umetugusia kidogo, tuongelee ufupi wako. Kuna baadhi ya watu labda wakiona mtu mfupi wanaweza kasema unaweza nikampiga au nikamuonea, ni mfupi labda kupambana naye. Mazingira kama haya yakoje pia Arusha pia ubabe ubabe pia sio mbaya.
Mimi ni mtu wa watu sana, kama ulivyojua kwamba nishazungumzia hivyo. Kwanza mimi kuleta vurugu huwa ni mtu sio mrahisi sana kuleta vurugu, wala sio mgomvi. Ila ukiniletea za kuleta, ukileta za kuleta na mimi nitakuleta. Sio kwamba nitapigana na wewe. Mimi nachukuaga hatua za kisheria. Nitaenda na wewe pole pole, mwisho wa siku nitajua kwamba wewe dhamira yako ilikuwa ni nini. Kwa sababu huwezi nifuata ukaniletea fujo alafu sijajua sababu ni nini, kwa sababu mimi sio mtu wa ugomvi. Na nafanya hivyo kwa sababu ili siku nyingine tuheshimiane kwamba kweli ukimfanyia huyo kitu, ingawa hakuwezi kukupiga, atakupiga hata kwa sheria. Kwa hiyo huwa mimi ndo nachukua hivyo. Hata ukiwa mtu mzima sitaki kujua kwamba wewe ni mtu wa serikali sijui nini. Kwenye ukiniingilia kwenye maamuzi yangu au kwenye maumbile yangu au ukifanyaje, mimi nitakuleta.
Masudi, tuongelee upande wa mahusiano. Una mahusiano, una mpenzi, familia, watoto, uko single?
Mimi na mke bro.
Una mke?
Na mke kabisa na mtoto mmoja.
Ndio.
Yes, na kwa hiyo na familia.
Okay, na Mtoto wenu naye pia ni mfupi au ni mrefu?
Hauwezi jua kwa sababu sasa hivi bado ni mdogo.
Okay.
Kwa sababu mtoto anapokuwa hata kama ana umbo la ufupi, akiwa mdogo huwezi jua kwamba ana umbo la ufupi.
Kweli.
Kwa hiyo akifikisha umri miaka fulani hivi kadhaa kadhaa huko ndo tutajua kwamba huyo, yeah, ni mrefu.
Wife naye? Okay.
Ndio.
Nataka uniambie mazingira yako labda unapokutana na kundi la watu.
Yes.
Aidha ni kwenye sherehe, sehemu za starehe, labda klabu.
Yes.
Reaction yako kwa wanawake ikoje?
Bro, mimi napendwa. Sasa nafikiria nikiwa superstar itakuwa balaa.
Wewe unapendwa?
Sana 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 sana.
Yeah?
Sana. Sana. Tukienda kwenye mashindano kati ya mimi, hata mimi na wewe, tukaenda tu tuimaji kwamba ni club. Shamra shamra itatokea kutokana na mimi. Sio mademu, sio vijana, sio hivyo, sio.
Wewe unataka kuniambia mademu kwako wanashoboka kinyama?
Siwezi jua wanashoboka kweli ndio, lakini sijajua kila mtu ana dhamira yake. Unashoboka huenda labda the way, labda jinsi ulivyoniona, labda nimependeza, labda umeshoboka, labda sijaiona mtu kama huyu, au aiza labda na hela, unaona. Lakini kwa ujumla maisha uhalisia, ukitaka kuishi na mtu vizuri, na wewe mtengenezie maisha mazuri. Yaani kuishi na mtu karibu, kama mtu anakuonyesha upendo na wewe muonyeshe upendo, ndio utaishi na mtu. Haiwezekani. Mimi ndo maana huwa nahisi labda kwa sababu napendwa. Kuna watu wanajinadi kwamba huyu fulani ukimuita labda atakataa, huyu fulani anafanya hivi. Umeona? Ndo maisha kama hayo. Wewe unafikiri kuna mtu mwingine atakuhitaji? Labda kwa mfano umeniita wewe, alafu nikakuchunia. Ukakutana na msela ambaye uko naye, akaniita, si utamwambia huyu chali anakuwa na madharau. Lazima ndio itakuwa hivyo uhalisia jinsi tunavyotakiwa, ambaye hutakiwi kuishi wa binadamu. Kwa sababu sijui kesho yangu ikoje, huyo huyo anayemletea madharau huenda atanisaidia. Sawa? Kwa hiyo huwa nachunga sana hivyo, hiyo heshima yangu ibaki pale pale na upendo wa watu ubaki hivyo hivyo, wanipende, waendelee kunipenda. Mwisho wa siku tutashikana mikono, tutafika ile hatua ambayo inahitajika kufika. Ndio.
Kwa sasa una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
28.
Yes.
Aisee, hongera. Na birthday yako huwaga ni kila mwezi wa ngapi?
Asante bro. Kila mwezi wa 8, mwezi wa 3. Kila mwezi wa 8 tarehe 3.
Okay.
Yeah.
Tunashare birthday, itabidi tufanye jambo itakapofika.
Hatari.
E bana, huyu kama unavyoona ni Masudi, kijana mfupi zaidi aliyewahi kupanda mlima Kilimanjaro. Haijawahi tokea mtu mfupi kama huyu kupanda mlima Kilimanjaro, na anashikilia hiyo rekodi. Nimefanya naye exclusive hapa, nimeongea naye mambo mengi sana. Masudi, swali la mwisho kabisa niambie, unahisi wewe unaweza ukaingia kwenye rekodi ya mtu ukashika namba ngapi kwenye rekodi ya watu wafupi duniani kwa jinsi unavyojitazama?
Rekodi. Kwenye rekodi kwa mimi navyojitazama kwa watu kama sisi, sidhani kama kuna mtu atatokea kama mimi. Mimi ndo mwamba. Alafu pia mimi idea natoa nyingi sana. Yaani tunaweza tukafanya kitu kingine au kwa ujumla kuna idea ambayo naweza nikakwambia hapa kionjo ambaye haijawahi tokea hata Afrika, sijajua.
Okay.
Kuna michezo sana ya miguu ya mipira. Kwa mfano kuna wanawake Taifa Star, Twiga Star, kuna Taifa Star wachezaji ambao tunawajua mpaka sasa hivi wako AFCON. Kuna hivyo inazoendelea zote hizo. Kuna michezo mingi, kuna walemavu wheelchair, kuna walemavu sijui wale michezo ya mipira wamevunjika miguu hivyo. Ila kwa sisi bado haijawahi tokea. Sawa.
Watu wafupi zaidi.
Ambaye sisi watu kama sisi haiwezi tokea kwa sababu nimetazama sana Twiga Star inaweza kafika au Serengeti Boys inaweza ikafika sehemu fulani ikatolewa, ikafika hii Taifa Star kubwa hii inaweza ikafika sehemu fulani ikatolewa, haifiki mahali. Ingawa kweli inashika rekodi ya kuitangaza nchi yetu. Lakini hatujui sisi tunaweza tukafanyaje. Mimi mpira napiga bro.
Okay.
Mimi najua mpira haswa sio kidogo. Tena nacheza namba 3 mpaka beki namba 5 au kiungo mpaka hata mfungaji kule forward nacheza.
Okay. Okay.
Lakini hii Tanzania haijatazama kitu kama hiyo, kwamba tufanye nini tuweze kuwatengenezea na hawa mazingira ambaye baadaye tunaweza huenda si ndo tukaitangaza hata tukachukua mambo mengi sana tukaitangaza hata Tanzania yetu, maana hii kitu haipo hata Afrika.
Okay.
Sijaiona, ni Argentina, Brazil, wapi mabara ya wenzetu kule.
Okay.
Yeah.
Ni idea nadhani umetoa utaishi nayo. Niambie kuhusiana na Kenyonyo, ulifanya naye kipindi kidogo hapa, bila shaka na wewe ulimuona na uliniambia ulimuona. Au unamzungumziaje yule bwana pia kwa ufupi wake?
Yeah. Mimi labda nimpe pongezi kwa kazi anayofanya, kwa sababu huko huenda na mimi nitaelekea. Kama atahitaji kufanya kazi na mimi nitaweza tukafanya, ila kwa ujumla mimi na kipaji.
Okay.
Hata yeye akija mimi sidhani kama atanifikia. Kwanza akihitaji brand sana aje kwangu. Hata viwa wa kutosha aje kwangu. Mimi sijaonekana kama yeye, lakini achukue clip na mimi aone, alafu akitupie.
Ndio.
Atatisha.
Itaenda vibaya.
Sio kidogo.
Kwa nini unasema itaenda?
Najua zeni nilivyo, na pia na watu wengi. Hata watu wakubwa wakubwa niko nao wanaweza tukashare kitu kikaenda mbali zaidi hata kutoka.
Okay.
Yes.
Lakini kama mkafanya kazi ikaenda zaidi, Kenyonyo yule amekutangulia sokoni.
Ndio.
Wewe umesema una watu ndio, lakini yeye amekutangulia sokoni.
Ndio.
Huoni kama itaonekana yeye ndo amekutoa?
Tutaangalia yeye alivyokuwa anafanya kazi, yeye alikuwa anapata watu yani viewers wangapi, lakini akifanya na mimi tutaangalia viewer ambaye amepata.
Ndio.
Huenda viewer wangu kweli atanibeba kutokana huyu jamaa labda nimefanya naye kutokana na hivi, lakini sio cha ajabu anaweza kaambiwa hata kwa washikaji wengine, huyu jamaa tunamuonaga. Kwa sababu hata mimi kuna watu hata kwenye ma Instagram wapi wapi watu wakiniposti wanasema huyo jamaa mbona tunamuonaga sijui nini. Haya, una maana kwamba kama mimi nafanya hivyo sifanyi kitu chochote na watu wanasema wananijua, siwajui mimi. Hebu imagine kwamba nikifanya itakuwaje?
Itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Patakuwa kubaya.
Sasa kama wewe unasema hivyo, mimi nitasema nini?
Ni kubaya baba yako.
Hatari. Mimi mnyama bro. Ndio nakwambia hivyo. Ni hatari, hatari sana. Wewe utaona nahisi huu mwaka kwa kama Mungu atajalia ataweka mkono wake, huu mwaka kuanzia Januari mpaka mwaka unaisha tutakuwa na wadau.
Okay.
Na nitaingia sokoni, alafu utaona wewe mwenyewe utaniambia. Utaniambia.
Kwa hiyo inabidi washikaji wajipange sana, sio?
So wajipange tu, yani wawe attention. Yani kueni attention, mambo yanakuja mazuri. Huyo sijui nani unamsema?
Kenyonyo.
Ajipange. Hatari.
Wewe mwanangu Kenyonyo Masudi huko anakuambia inabidi ujipange sana.
Napenda kurekebisha jina langu.
Ndio.
Jina ambaye nitakuja nalo nitaitwa Robo.
Okay. Robo.
Yes. Nitaitwa Robo kwa sababu kutokana na jinsi nilivyo.
Okay.
Hilo Masudi ni la kuzaliwa, Masudi Juma Hussein, lakini jina ambalo litaenda nalo la kistar ni Robo.
Okay. Jina la kistaa.
Robo haijatokea mahali popote hapa nchini wala wapi wapi wapi, mtatafuta sana.
Robo.
Mkimuhitaji Robo ni mimi mwenyewe hapa. Ndo anakuja hivyo sokoni.
Mwanangu naenda kukutrendisha hapo duniani sasa hivi, yani Kiswahili TV, uhakika baba.
Sawa. Wewe kama leo utapigiwa simu za kutosha, sawa?
Ni kubaya.
Utaniambia.
Ni kubaya baba yako.
Utaniambia wewe mwenyewe.
Oya wanangu wa Kiswahili TV, bila shaka mmeenjoy exclusive kali Masudi Aka Robo. Huyu ni mshikaji ambaye soon anakuja hapo na Kenya, inabidi ujipange, lakini pia ukitaka kutrendi zaidi inabidi umfuate baba la baba Robo. Hakika baba ni kubaya. Usiache kulike, kusubscribe na kushare kazi zetu ili uendelee kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Tunawapenda sana, asanteni kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. See you.